Wa Tanzania wako tayari kwenda kushuhudia mchezo wa ufunguzi wa CHAN 2024-25 kama ambavyo unashuhudia. Wako wengi kweli kweli hapa nje wanasubiri mageti yafunguliwe waweze kuingia uwanjani ya namna hii. Kama ambavyo unashuhudia, na hili ndio dimba lenyewe la Benjamin Mkapa. Hii ni Tanzania bwana. Watanzania wameitika kama ambavyo tunaona, wako wengi kweli kweli waki subiri kwenda kushuhudia kile ambacho kinakwenda kuonekana huko ndani. Leo imekuwa ni bahati sana mashindano ya CHAN kufunguliwa katika dimba la Benjamin Mkapa na Watanzania wenyewe wakaitika kama ambavyo walivyokuwa wakiitwa kuja kuwaona wachezaji wao na nyota wao wa timu ya taifa wakiongozwa na kapteni wao. Basi wameitika hapa. Ikumbuke kuwa michuano hii inahusisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara na sio wachezaji wanaocheza nje kama kina Msuva, Samatta, huwezi kuwaona leo hii uwanjani namna hii. Ni wengi kweli kweli. Huu ni uzalendo ambao wao wameuonyesha, na sisi Bwigane TV tuko hapa mapema kabisa kuhakikisha kwamba tunakujuza habari zile ambazo zinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu waliokaa humu ni uzio umepita wakisubiri, na ukiangalia unaona uwanja uko mbali kweli, ni uzio ambao wametengeneza utaratibu. Mageti bado hayajafunguliwa, wanasubiri kuingia uwanjani. Na saizi nikitazama saa yangu hapa inasoma sasa ni saa 9 kasoro. Yes, namna hii kama ambavyo pole pole pole, basi mguu ukiona ukanyaga si unanyanyua.
Naona sasa unazidi kuendelea.
Nilikuwa sioni, nilikuwa sikuoni. Yes, kama hivyo. Ikiendelea kukujuza habari ambazo zinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hawa ni Watanzania tayari kwenda kutazama ufunguzi wa mashindano ya CHAN, na ambapo leo wanaoenda kucheza hapo uwanjani ni Taifa Stars kwa maana Tanzania wakimkaribisha Burkina Faso. Yes, namna hii watu wako wengi kweli kweli wakiwa hapa wanasubiri yale ambayo yatakwenda kuonyeshwa huko ndani, lakini pia kutakuwa kuna kutumbuiza wasanii mbalimbali akiwemo Rayvanny atakuwepo siku ya leo akiendelea kutumbuiza Watanzania kufanya wafurahi namna hii. Kwa mara ya kwanza ikumbukwe michuano hii na inahusisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani na ni Watanzania. Hata kama ni Mtanzania unacheza ligi ya nje kama Samatta au Msuva, basi katika michuano hii wao hawahusiki. Wengi wanaweza kawa wanajiuliza mbona hawapo kwenye kikosi, basi wanahusishwa kwa namna hiyo wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo utawakuta kama kina Baka, kina Shehani, Dickson Job, lakini pia Kapombe, Shabalala, Faisal na wachezaji wengine wengi ambao wako pale, Hussein Masalanga, lakini pia wakiongozwa na Aishi Salum Manula, Air Tanzania, wewe unapenda kumuita Tanzania One, Yakubu Suleiman kutoka JKT Tanzania. Hao ni nyota baadhi ambao nimekutajia, wapo wakiendelea kuhakikisha kwamba kikosi cha Taifa Stars kinaendelea kubaki salama. Endelea kushuhudia namna ambavyo wamejitokeza Watanzania kwa wingi kweli kweli. Hapa ni nje ya uwanja.
Mwenzako mimi nikienda pale.
Mkapa, namna ambavyo linaonekana kwa nje, tunaona kabisa pale wameandika Benjamin Mkapa Stadium, lakini pia wakiwa wameandika African National Champion kama unavyoona Agasti 2, 2025 ndivyo ambapo leo mashindano yanakwenda kufunguliwa namna hii.
Siwezi kuwaelezea nyie muangaliaje mpira mkajua.
Yes. Umetulia tayari na zile stika ambazo zilikuwa pale zikitambulisha dimba la Benjamin Mkapa kwa msimu huu ambazo waliweka kipindi cha uzinduzi wa mashindano ya AFL, basi zimebanduliwa na zimewekwa stika hizi za mashindano ya Chani na uwanja uko tayari kwa michuano. Lakini nje ya uwanja kuna jukwaa jingine ambalo wasanii mbalimbali watakuwa wanatumbuiza baada ya mechi kuisha, itakapoisha majira ya saa 4 usiku, watakuwa wakitumbuiza hapo kama Dogo Pattern, lakini pia Rayvanny yeye atatumbuiza ndani ya uwanja kwenye ground mapema kabisa, na wasanii wengine wengi ambao watakuwa wanatumbuiza katika dimba hili leo. Wapo watu tayari wa Tanzania wamejitokeza wakisubiri mageti kufunguliwa, na sasa saa inasoma ni saa 9, huku wanasubiri mageti yafunguliwe. Utaratibu uliokuwepo hapa kama ni mgumu kidogo, wamejitokeza, hakuna yote ambaye mpaka sasa kashaingia uwanjani, wanasubiri utaratibu wa kufungua mageti, ukishakamilika basi waweze kuingia uwanjani.